Kwa hivyo tukaongea. Baada ya hapo tena nikakuja hapa kwa board, tukaenda tena tukakuwa na mkutano na waziri na chief officer na director, na tukakubaliana ya kwamba Mumias level 4 itawekwa perimeter wall. Kwa hii financial year ambayo imeisha, at least tumeona ya kwamba contractor ameweza pewa kazi akuje atufanyie kazi nzuri hapa. Mimi contractor, hii Mumias ikiwa utashikana na viongozi ufanye kazi mzuri, hautapata shida, lakini ikiwa utafanya kazi mbaya utapata shida. Hiyo lazima tukuambie kama viongozi. Tunataka kazi standard kwa hii perimeter wall, kwa sababu iko town na kuna mainjinia wengi, kuna watu wasomi wengi kwa hii town. Kwa hivyo ukifanya kazi mbaya watakuambia tu hii ni kazi mbaya. Ukileta mchanga mbaya watakuambia hii ni mbaya. Ukileta hapa wafanyikazi kutoka mbali, mimi hapa town natembea kila siku, vijana wataniambia tu huyu jamaa hajaleta watu wa hapa, wewe tutakutoa. Lakini ukifanya na watu wetu kazi, sisi hatuna shida na wewe, kwa sababu nia yetu ni perimeter wall ikuwe hapa, tupate usalama kwa wagonjwa wetu, tupate usalama kwa wafanyakazi wote ambao wanafanya hapa, madaktari wetu wafanye kazi kwa mazingara ambayo pia wanajisikia mzuri, kuliko mtu anafanya kazi na anahofia kwamba anaweza vamiwa usiku, kwa sababu hii hospitali madaktari wanafanya kazi mpaka usiku, na tukiangalia hii waya yote ilitoka, hakuna mahali penye unaweza sema mtu hawezi ingia, watu wanaingia kila upande. Jambo la pili, nataka pia kushukuru kwa uhusiano wangu na waziri na chief officer na ministry yote ya health pamoja na governor, ile hospitali yetu ya Nyapora tulishirikiana vizuri, hospitali ndio hiyo imeanza kazi na bado kuna vitu zinahitajika pale, lakini tumeongea na chief na director wakanihakikishia kwamba bado wanasukuma kuona ya kwamba hiyo hospitali iko kwa standard ambayo inahitajika. Saizi vile nilikuwa nakuja, nimekuwa na contractor ambaye anafanya hii barabara ya Bomani Matawa Indangalasia. Nikamwambia watu wanasema tulimwaga tu hiyo bitumen hiyo ya kuweka lami na ukapotea. Hebu tuhakikishie kwamba unaweka lami lini. Ameniambia kwamba kufikia Friday hii wiki atakuwa ameanza kuleta lami. Kwa hivyo najua hiyo mambo mbili, hiyo lami na hii perimeter wall ikifanyika hapa Mumias, governor wetu ni two term, si ndio? Si governor hapo ni two term, sio kwamba pia ni two term? Kwa sababu hiyo ni kazi ambayo wananchi wanamulika na wanaiangalia sana. Na sisi kama serikali, wacha niwaambie watu wangu, hakuna mahali utafanya kazi kando ya serikali na upate projects. Mimi naweza hesabu projects ambazo zimefanyika kwa hii ward kushinda ward zingine. Mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya hospitali, mambo ya basari ambayo tumefanya. Kuna hata ward zingine hazikuwa zinapata basari fully kwa sababu ya ujuaji wa MCA wa huko, lakini unapata ward kama hii yetu basari walikuwa wanapata kikamilifu bila vikwazo. Na pia kuna ule mradi ambao tulikuwa tume commission pale Chitechi Box Culvert. Contractor ambaye alikuwa amepewa hiyo kazi alishindwa, lakini waziri amenihakikishia juzi, waziri wetu wa Public Works, Engineer Architect Kundu amenihakikishia kwamba kufikia mwezi ujao watapatia contractor mwingine akuja tujenge hiyo box culvert ya Chitechi ambayo inaunganisha Shitohumi na Shibale. Na hizo miradi ndio kwa sababu tunasema lazima tutembee na gavana Barasa ndio tupate miradi ambayo inahitajika. Mimi hii ward watu walikuwa wanasema ati Okomba anapenda kutembea na Barasa, si ndio? Lakini lazima pia ueleze watu ya kwamba ukitembea na yeye unapata nini? Kwa sababu kuna watu wanalia hata kwao barabara zingine ni mbaya mpaka sasa hazipitiki. Lakini ward yetu ukitembea saa hizi utapata kuna barabara nyingi saa hizi ziko sawa, na kuna program ambayo inakuja ya mwisho ya kufanya maintenance. Tukimaliza hiyo, najua hatakuwa na shida ya barabara na watu wetu watakuwa wanatembea mahali pazuri. Hii serikali sisi tutaiunga mkono. Barasa amalize hii 2027, amalize 2032, ndio sasa tufikirie mtu mwingine pengine mwenye atakuja.
Na Baraza akipata yake hapo, Okomba si yake iko tu clean ama namna gani? Okomba yake ni two term bila vikwazo. Wacha nichukue fursa hii. Asante, asante. Wacha nichukue fursa hii niweze kumwalika mgeni wetu wa heshima ambaye ni Daktari Alila akuje pia atuzungumzishe, kisha tuende tufanye ground breaking ya hii project ambayo.